In real life ni msanii feki kabisa, talent zero.
TID ana maisha mazuri, ana mitikasi yake, anapambana, unaona kabisa huyu anapiga hela na maisha yanaendelea. Kuna wale wasanii wa zamani tunaona kwenye mitandao, kuna namna tunaona kabisa kama wamepoteza fulani hivi, yani unaona kabisa hapa kuna changamoto. Mfano nitamzungumzia mtu kama Dudu Baya. Kwako unaichukuliaje? Ni kwamba watu hawakujipanga ama kwako unaichukuliaje?
Mimi kwanza sijaichukulia vyovyote. Kusema ukweli wa Mungu, hadi umeniuliza sasa hivi ndo nafikiria. Lakini good thing about him, namuona kila siku anaongea. Wewe unataka afanyeje labda?
Aachie kazi
au afe?
Ila wewe jamani umeenda
Kwa nini hivyo?
Be honest.
mbali sana.
Kila siku mimi namuona mara anamsema huyu, anamsema huyu, he's still there. What do you want him to do?
Mziki.
Mziki.
Sio kile ambacho anakifanya labda kutukana watu.
Sasa mimi narudi pale pale. Unajua when we started this thing, we were like bunch of people. Katika msafara wa mamba kuna kuwaga na makenge na watu wengine tu wanaizamia tu, labda mko wake DJ au nani, yani anapigwa nyimbo zake zinaenda mara yani, you know. Lakini in real life ni msanii feki kabisa, talent zero. Sasa saa nyingine zamani unapigwa tu, unapigwa, unapigwa tu, people get used of you. So unajua, kwa mimi nikikupigia nyimbo moja asubuhi mpaka jioni hapa kwenye radio yako, people So wataipe, automatically itaingia kwenye kichwa.
wataipenda.
Mtu ataka makasirika baadaye, hey, hey, hola, hola, hey. See, it happened. It happened. And hiyo kwangu mimi inatokea sana. So to me, ukiniambia kwa nini hatoi mziki, nitaangalia sababu nyingi. Ya kwanza, was he really talented? Au ilikuwa mitishamba?
Mbona mitishamba?
No, there's always something behind.
Mitishamba kama mitishamba.
Anyway.